Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Ndugu zangu watazamaji, kidogo napenda tu kuwahabarisha ya kuwa jana katika time kama hizi tulikuwa safarini, mimi nikiandamana na Babu Ali pamoja na baadhi ya vijana wetu kwa minajili ya kuelekea katika maeneo ya Ukunda ili kwenda kuwatembelea mayatima. Katika safari nikapigiwa simu nyingi kiasi ya kwamba mpaka Babu Ali akasema iwapo wataka kupumzika kweli, maana nilikuwa nimekaa nyuma hapa nimelala, lakini ikawa simu ni nyingi. Babu Ali akasema iwapo wataka kulala kweli ifunge hiyo simu. Lakini kitambo cha kuniambia hivyo ikawa tayari nimepokea simu moja ambapo kwamba ikawa sina budi ila nimwambie Babu Ali ni lazima simu iwe wazi, kwa sababu kuna kadhia ambayo kwamba ni ya kusikitisha, kuna kadhia ambayo ni muhimu yani tuweze kuifuatilia kadhia kama hii kupitia simu kama hii. Nao ni kadhia ya ndugu yetu ambaye alifariki kwa jina aitwa Ali Hassan katika hospitali ya Coast General, na akawa bado maiti kama hii ikawa haijatolewa, yani kuanzia usiku mpaka jana, yani time kama hizi ikawa hajatolewa. Na kisa na maana ni kuwa adaiwa shilingi 126,000. Na alhamdulillah nikajaribu kuwapigia simu baadhi ya madaktari na wakaweza kwenda mbio hapa na pale, wakasumbuka naweza kusema, manake ilikuwa ni mara kwa mara nikipigiwa simu na hawa wenyewe wenye maiti, mimi huwa na focus wale madaktari kwa vipi mshapata fadhili vipi, mshafanya hivi, ikawa nawapeleka mbio sana. Alhamdulillah, ikifika jioni wakawa tayari madaktari kama hao wakishirikiana na wafadhili wakawa washaklia ile deni, ikawa ni tu maiti kutolewa. Kufikia hapo kujaribu kupiga simu kuwapigia wale waliokuwa wakinishawishi na kusema kuwa maiti yetu imelala, hatutaki iendelee kulala, tutaka tumstiri, maiti ya Kiislamu haifai yani kulala, yafaa maiti azikwe kwa haraka haraka. Ikawa sasa atefutwa yule aliyetia saini kumuingiza pale mgonjwa kama yule, akawa hapatikani. Jamaa hapatikani kivipi? Hamujui waishi wapi, namba za simu zake hapatikani, hapatikani mpaka usiku. Kufika usiku kuwapigia sasa wale ambao nilikuwa nikiwasiliana nao ya kuwa vipi, basi njooni hivyo hivyo tuangalie tutafanya vipi tuweze kumtoa tukamstiri. Wakawa pia hawashiki simu mpaka hivi kitambo kidogo. Tukajaribu kwenda mbio hapa na pale, tukapata namba ya simu ya mmoja katika family ya maiti kama huyo, na jawabu lake ikawa ni kuwa sisi wenyewe twajipanga, tutajua ni taimu gani ya kwenda kumtoa na kumzika. Na tulivyopanga sisi kwenda kumzika huyo, kumtoa hapo kwenda kumzika ni Jumatatu, kesho Jumatatu. Sasa mimi sijaelewa hapa ni vipi. Ndio watu wamekwenda kulipiwa, amelipiwa. Sasa hivi wenyewe wasema tutakwenda kumtoa kwa taimu tunayotaka sisi. Kwa hivyo mimi nitaweka namba za simu za hawa wahusika, mujaribu nyinyi watazamaji wetu wapendwa, muzungumze na hawa jamaa ili ndugu yetu akatolewe na aende akazikwe. Mimi siwajui hata sura, na ndivyo tunavyofanya. Na kesi kama hizi ndugu zangu watazamaji, si ya kwanza. Mimi napata kesi nyingi sana kama hizi, na sikuwa nazungumza haya kutaka kuwalaumu wale wanaonifanyia mambo kama haya, la, isipokuwa imekuja sababu, mimi nitaelezea. Kuna visima chungu nzima tumechimba kule Tana River, ambao kwamba mtu unipigia simu tu, ni kama ninavyosema, mimi siangalii sura wala rangi wala nini. Mimi nikisha kupigiwa simu nihakikishe kuwa ile shida ni kweli iko pale mahali, halas. Mtu anipigia simu, nataka kisima mahali fulani, watu wateseka, twawatuma watu wetu kule, wawakilishi wetu waenda wahakikisha ni kweli kwahitajika kisima, twatuma pesa, kisima cha chimbwa, naenda mimi mwenyewe na kifungua kisima kama kile, twamtafuta yule aliyopiga simu, hatumuoni. Ni mambo kwamba hayapendezi, lakini kwa upande huu mimi nimekubali, nimesema saa muhimu tu ni watu wamepata maji pale mahali, mtu amepiga simu mahali fulani kuna shida fulani, mmekwenda tumetatua. Almuhimu ni shida ilikuwa ipo na imetatuka. Lakini kwa hili la maiti kubaki pale Hospitali baada ya kuwa sisi tushakwenda mbio, tushamlipia, kisha useme utamtoa kwa time unazozitaka wewe. Wallahi ni jambo la kusikitisha. Na mimi nina hofu isije ikafika kesho akasema pia hatujajipanga, hatujataka wenyewe, wataketi tena siku moja, mara akasema baada na wiki moja. Kwa hivyo ni lazima hili jambo watu waingilie kati, wawapigie simu, na ni lazima tusikie uchungu, si kwa sababu ya kuwa vile tumekwenda mbio sana au tumeacha usingizi, bali tunavyojua sisi ni kwa pale pale Coast General kuna wagonjwa wengi tu ambao kwamba hawana uwezo wa kuweza kujilipia wao wenyewe wala familia yao, ambapo pesa kama hii 126,000 ingelikuwa imewasaidia watu wengine, wagonjwa wengine. Na hapa ndipo nitaka kuwaambia tena na kuwakariria wale wanaosema kwa nini kila kitu nyuma mwatoa video, mambo huwa ni kama haya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.